Meanwhile, the Cabinet Secretary for ICT and Digital Economy, Eliud Owalo, said that the construction of dams along rivers Kuja, Migori, Sondu, Miriu and Nyando will help solve the perennial floods menace in the Nyanza region. He said that the Kenya Kwanza government has set plans to make sure that the challenges the people of Luo Nyanza face is eradicated and they enjoy the national cake. He termed it as a way of making sure that the development reaches the low-income earners and the poor in the village. The Cabinet Secretary was speaking during a food distribution exercise at Angugo village in Nyatike sub-county to victims displaced by floods after River Kuja burst its banks 2 weeks ago.
To complete the dikes along River Kuja, to make a dam across Obwari Valley, to contain pi ma Homa Bay, Kaluo Guta. A dam should be behind this hill. There should be a dam.
Tukiwa na rais, tukisikiliza maono kutoka kwa wananchi, na wananchi walituambia zile changamoto ambayo wako nazo, na sasa vile tumeingia kwa serikali, ile kazi ambayo tutashughulika nayo ni kushughulikia matatizo, zile changamoto za mwananchi ya kawaida. Eneo hii tunataka kuhakikisha kwamba tuko na ujuzi ya kutosha kwa wavuvi. Katika mkutano yetu ya kwanza katika cabinet, rais aliweka mkono yake kwa mkataba ambayo imeleta pesa kiasi cha bilioni 3 katika Kabonyo Fishing Institute ili tuwe na ujuzi ya kisasa ya uvuvi. Upande hiyo hiyo ya uvuvi tutahakikisha kwamba tuko na mafactory ya samaki katika hizi mabwawa.
And leaders from Mbeere have warned